Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mtu anayekuja kwako naye haleti mafundisho ya utakatifu, usimkaribishe wala usimpe salamu. Usimkaribishe mtu wa namna hii nyumbani kwako wala usimpe salamu. Unapompa salamu unazishiriki kazi zake mbovu. Nitasoma waraka wa kwanza Yohane, waraka wa pili wa Yohane sura ya kwanza na mstari wa 9. Kila mtu apitaye cheo wala sidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu. 11. Maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu. Nisikize mwana wa Mungu, mtu yeyote anayetaka kulipindua neno la Mungu, anayetaka kuhubiri kinyume cha kweli, anayetaka kuhubiri kinyume cha neno alilovisema Kristo, huyo Biblia inamuita kwamba huyo hana nani? Hana Mungu. Huyo hana Mungu. Lakini adumuye katika mafundisho ya Kristo, huyo ana Mungu. Na Biblia inasema hivi, mtu wa namna kama hiyo ambaye anapindua neno, hataki kuhubiri kweli, anasema hivi, msimkaribishe nyumbani kwenu wala msimsalimie, msimpe salamu. Unapompa salamu unashiriki kazi zake mbovu. Ninasema hivi, mtu yoyote anayehubiri injili ya aina yoyote kinyume na kweli, hata TV yake usiangalie. Unapofungua chaneli yake, unapoona ehe ni mhubiri yule yule, funga. Unapofunga tayari humkaribishi nyumbani kwako. Lakini unapoiangalia unamkaribisha nyumbani kwako. Unatoa sadaka unamkaribisha nyumbani kwake, unashiriki kazi zake mbovu. Kama ni mtu wa kuzimu, na unajisajili kwenda kuzimu kwa sababu unashiriki kazi zake mbovu. Na unaona kabisa mtu huyu haleti mafundisho ya Mungu, mtu huyu haleti kweli ya Mungu. Paulo anasema katika Galatia 1:6, mtu yoyote atakayewafundisha injili ya namna nyingi tofauti na hii, anasema alaaniwe. Alaaniwe. Maana yake mtu wa namna kama hiyo anatakiwa apewe laana. Hatakiwi kusogelewa. Ukimsogelea na kumsalimia, maana unamsalimia kupitia chaneli yake, unashiriki mafundisho yake, unashiriki komenti zake, unashiriki. Nataka nikwambie uko chini ya laana, unazishiriki kazi zake mbovu. Leo tukasome kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya 16. Yeremia sura ya 6, Yeremia sura ya 6 na ule mstari wa 6, wa 16. Neno la Bwana nasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaone mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo, nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa, mkajue, e kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, na matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Bwana anaongelea kwa habari ya watu kuwa na desturi ya kujifunza kwa mapito ya zamani, ya kujifunza kwa watu wa zamani waliomwishia Mungu. Kizazi cha leo sisi tu wa jana tu, lakini kizazi ambacho kimekuwa kikaidi na kibishi kwa sababu ya kitu kinachoitwa sayansi na teknolojia. Si mbaya kwa sababu Biblia imeshatabiri katika kitabu cha Danieli 12. Maarifa yataongezeka, wengi watapiga mbio huku na huku na huku na huku. Huku na huku na huku. Maarifa yataongezeka, ishatabiri hayo mambo. Na Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho upendo wengi utapoa. Watu wengi watatoka katika njia ya kweli. Na ndio maana Bwana anawaambia, anasema hivi kupitia kinywa cha mtumishi wake ambaye naongea sasa hivi kwamba rudi ukajifunze watu wa zamani waliishikaje njia. Rudi ukajifunze mitume waliishije katika njia. Mitume walitembeaje na Bwana. Manabii walitembeaje na Bwana. Rudi ukajifunze. Acha kujifunza kwa kizazi hichi ambacho ni kizazi cha .com, kizazi cha mitandao, kizazi cha kwenda na wakati, ulokole wa kisasa. Hatuna ulokole wa kisasa. Biblia inasemaje katika kitabu cha Ibrania 13? Ibrania 13, Ibrania 13, Ibrania 13, Ibrania 13. Bwana anasemaje? Kitabu cha Ibrania sura ya 13 na mstari wa 9, na mstari wa 9. Ibrania 13 na mstari wa 9. Biblia inasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine. Aha, mstari wa 8.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo habadiliki. Yesu ni kweli dunia inabadilika. Wana dunia wanabadilika, lakini Yesu Kristo habadiliki. Alichokisema wakati wa Petro, viwango vya utakatifu ni vile vile na havibadiliki. Haviendi na mazingira, haviendi na wakati. Alichokisema kwa Yohana, alichokisema kwa Paulo ndicho hicho hicho ambacho hata sasa kinaenda. Ndio maana akasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo. Uliza kila kitu unachokiishi, uliza watu wa zamani walivaaje, waliomcha Mungu, wanaume walivaaje, wanawake walivaaje, waliomcha Mungu. Acha kufuata kizazi hiki, kizazi cha nyoka kilichopotoka, kinachovaa kila andacho. Akiona mzungu amevaa naye amevaa, akiona mzungu wa kike amevaa kakaptula naye amevaa kakaptula, akiona mzungu ametoboa ile naye anatoboa, akiona mwimbaji fulani wa nyimbo za kidunia ameweka litatu hapa linge naye anaweka litatu. Kizazi cha kuiga mabaya na kukataa mema. Biblia inasema mkajifunze kwa mambo ya zamani, jifunzeni huko, mtembee katika hiyo njia. Hiyo njia ni njia ya utakatifu. Kaangalieni watu walivaaje, wanawake waliompenda pendeza Mungu alivaaje, Mariamu alivaaje, Sara alivaaje, akina Debora alivaaje. Kaangalieni hao wanawake, jifunzeni waliishije katika Bwana. Wewe unajifunza kwa kizazi, unajifunza kwa wanaoitwa wasanii hao wanaitwa kioo, sio kioo cha jamii. Eti kioo cha jamii gani hao? Vaji toboa toboa maelena hadi wanaume sema kioo cha jamii, sio kioo cha jamii. Ni vitabu tu vimekubrainwash. Hamna kioo cha jamii hapa. Ni uharibifu wa jamii. Yaani wangeitwa uharibifu wa jamii. Anavaa ovyo kwenye matamasha hapa. Ndio maana hata leo kuna eti tunajifunza leo hii, utaangalia waimbaji wengi wa nyimbo za Injili makanisani wanakuja wananengua. Eti kuna hadi wachekeshaji wa Kikristo. Christian comedy. Tokeni hapo, huko ni duniani. Lazima watu wasimamie katika viwango vile vile ambavyo vilikuwepo wakati wa mitume, vile vile vilivyokuwepo wakati wanafunzi wa Yesu wanahubiri Injili. Walihubiri kweli ya Mungu bila kumung'unya maneno. Ndio wasema nendeni mkajifunze, mkaone wapi njia njema, mkaifuate hiyo njia. Nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Watu wengi, wanawake wengi hawaolewi, hawana raha nafsini mwao kwa sababu wamejifunza njia za kizazi hichi. Wanavaa kama kizazi hichi, wanajilemba kama kizazi hichi, wanavaa ovyo, wanatembea ovyo mabarabarani. Kuta mtu amejipaka midomo, utafikiri jini sio jini, pepo sio pepo, yani yuko tu, yuko tu. Si kwamba nakutukana na kuchokonoa ili ujue kwamba hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine. Naongea kwa namna nyingine, yamkini ukabadilika hata kwa namna yoyote ile. Hatuna namna, hakuna kuchekelea dhambi hapa. Hamjafanya vita mkishindana dhambi hata kumwagika damu. Kutumetoboa maeleni. Na kukwambia uzuri ni kutoboa eleni. Nani anakuambia uzuri ni kutoboa eleni? Nani anakuambia uzuri ni kuweka wigi? Ndio limekuharibu kabisa. Nilikuwa kama jini. Kuna mimbu fulani zamani wakati sijaokoka nilikuwa naiona inaitwa shumileta. Jini fulani kaka kaka alikuwa anakuja kila eneo. Ndio wewe unafanana nalo. Unafanana nalo. Nendeni mkajifunze njia ya zamani. Mtembee kama vile tembea wanawake waliokiri uchaji wa Mungu. Wanawake waliokiri uchaji wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 5, Biblia inasema kama wanawake wa zamani. Anasema Petro wa kwanza 3:5, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Walivyojipamba, walijipambaje? Ukisoma hapa nyuma, walijipamba kwa matendo mema. Hawakujipamba kwa vitu vya uzuri. Hawakujipamba kwa vitu vya uzuri ambavyo leo hii dunia tunavipapalikia. Kanisa la leo, rudi kwenye injili ya kweli. Kanisa la leo, rudi. Wewe anayepokuja mtu yote anayehubiri injili tofauti na hii, usimkaribishe moyoni mwako, wala hata salamu simpe. Usishirikiane naye. Unaposhirikiana naye, unashiriki kazi zake mbovu, na unaposhiriki kazi zake mbovu, anapokufa alipo na utakuwepo. Pale roho yako ilipo, pale hazina yako ilipo, na roho yake itakuwapo hapo. Nataka nikupe tahadhari sana. Uwe makini. Mhubiri yote anayehubiri mtandaoni, hebu angalia kwanza. Angalia kanisa lake, angalia anahubiri nini. Anahubiri nini? Wanaweza kuwa na mafanikio mwilini, rohoni wakawa si kitu. Wanaweza kuwa na miujiza. Miujiza sio, Biblia inatuambia kwamba karama za Mungu hazina majuto. Mungu anatoa miujiza. Siku ile atasema, Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo. Atawaambia si wajui. Unapapalika miujiza. Miujiza unapapalika, ambao hata shetani analeta miujiza. Shetani wewe analeta miujiza. Unapapalika miujiza. Miujiza ilikuwa na sababu zake. Watu wajiandae kwa habari ya umilele. Mimi kama mtumishi wa Mungu nimetumwa kwa wakati huu kwa ajili yako unayenisikiliza. Saa imefika ambapo watu wanatakiwa kuishi maisha ya utakatifu ndani na nje ya miili yao, na saa imefika Mungu anawaita bibi harusi popote pale walipo, nao wataisikia sauti ya Mungu, kwa sababu kondoo wanaisikia sauti ya Mungu. Kondoo watasikia na watakuja na watamfuata Kristo. Wewe unapinga, wewe tu. Umebaki wewe unayepinga na kuendelea kung'ang'ania mawigi, kuendelea kung'ang'ania maswali, kuendelea kung'ang'ania kuvaa maswali yametoboka toboka, kuendelea kung'ang'ania michoro kwenye miili yako. Wewe ndio umebaki wewe. Dhambi inakutesa wewe peke yako. Lakini wengine wamesema yes, tunamfuata Yesu pamoja na miili yetu, tunatoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai ili tufanye ibada yenye maana. Unafanya ibada lakini haina maana. Unafanya ibada hujatoa mwili wako, umetoa mwili wako nusu na nusu umemwachia shetani aendelee kuadhibu. Ndio maana unabondwa bondwa na magonjwa, unabondwa bondwa na mapresha, bondwa bondwa na kansa, bondwa bondwa na uzinzi. Huwezi ukashinda uzinzi wakati una midomo umepaka rangi ya medusa, rangi ya nguva. Unashindaje uzinzi? Umevaa ornament ya nguva, medusa. Lazima akubembeze kwenye uzinzi. Ndio maana mume wako atulii, mume wako hawezi kutulia kwa sababu wewe mwenyewe hujatulia. Umelivutika, dunia limekusombelea mbali. Mungu akubariki sana. Takurudia wakati mwingine Bwana akinipa neema. Sema amen.